Chama cha Mafundi Tanzania ni mjumuiko wa mafundi wote, kuanzia mafundi wa ujenzi, umeme na mafundi wengine wote, mafundi garage, cherehani na kadhalika. Katika siku hii muhimu sana ya kilele cha uchangiaji damu duniani, sisi kama chama tumeamua kushirikiana na hospitali ya Lugalo kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa mikoa mingine pia tumeamua kushirikiana na hospitali za jeshi za kanda, kitengo cha damu salama, ili kufanya tendo hili muhimu sana la uchangiaji damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu. Kwa mikoa ambayo imeshiriki na ipo tayari mpaka sasa inaendelea na zoezi la uchangiaji damu, ikiwemo ni mkoa wa Mama, mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia mkoa wa Dodoma, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Singida, Kagera, Simiyu, Shinyanga, Pwani, Geita na Katavi. Hivyo tumewiwa kufanya hivyo kwa lengo kubwa kabisa la dhati. Sisi kama mafundi tumeona pengine tuna namna ya kwenda kuigusa jamii ambayo tumeitumikia kwa muda mrefu bila kutambulika, bila kuwa na chombo ambacho kinatusimamia sisi kama mafundi kwenye level zote. Hivyo sisi leo kwenye mikoa hii ambayo tumeitaja ndio mikoa ambayo imefanikiwa kufanya zoezi hili la uchangiaji damu kwa siku ya leo ya tarehe 16, lakini baadhi ya mikoa inayofuata nyingine itafanya kwenye wiki ijayo kutokana na sababu ambazo zimeshindwa kuzuilika kwenye mikoa yao. Sisi kama mafundi tumetamani leo tumeanza na tunatamani zoezi hili liwe endelevu kila mwaka, na tunaamini baada ya zoezi hili tutaendelea kuhamasisha vizuri na kujipanga vizuri kwa ajili ya mwakani, ili sisi kwa idadi yetu inaweza kabisa ikawa inatosha kabisa kupata zile unit 500,000 endapo tutashirikiana na hizi idara za damu salama kwa vizuri, tukafanya maandalizi kwa pamoja. Sisi kama chama tunaamini sisi kama chama cha mafundi tunatosha kabisa kuwa sehemu ya mabalozi wakubwa kabisa wa damu salama, na damu zetu zikasaidia kuokoa maisha ya watu wengine, ikiwemo mama wajawazito wanaojifungua kwa operation, wanaopata ajali, ambao ni mtu yoyote anaweza kutokea kati yetu ama ambao hawapo hapa. Kwa hiyo ni jukumu hili la msingi sana. Tunahamasisha pia Watanzania wote ambao ni mafundi na wasio mafundi, basi iwe utaratibu wetu wa kuchangia damu, na tuombe wakati mwingine tutaweza kutangaza kwa muda mrefu zaidi na kutoa hamasa, basi ujitokeze kutuunga mkono na kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipande hicho cha kuchangia damu, kwani ni kitu pekee cha thamani ambacho hakiwezi kununulika wala kununuliwa kwenye duka lolote lile, ambao sababu ukasema kwamba ukanunua ukaenda kuwapa hospitali, haiwezekani. Ni ile ni kuwiwa na ni msukumo wa ndani kabisa yani. Hata kama hujui umepata faida gani, lakini faida ya kwanza ambayo tunaweza kaiwaza ni ile kwamba unahakikisha kwamba nilipochangia damu yangu nimeokoa maisha ya mtu mmoja ama wawili.
Tunashukuru kwa chama cha mafundi kuja kuchangia damu hapa. Lengo ni kuwasaidia Watanzania. Kama tulivyosema, Damu Salama ina kanda nyingi. Kwa hiyo wakichangia hapa haina maana kwamba damu zitatumika Lugalo. Damu itatumika Moi, damu itatumika Muhimbili, itatumika Mloganzila na kokote ambako kuna uhitaji wa damu. Kwa hiyo binafsi tunawashukuru kwa moyo huo. Pia tungependa Watanzania waendelee kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vyote vya Damu Salama, kwa sababu vituo viko nchi nzima. Nje ya vituo vya Damu Salama pia kuna hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali ya taifa, mote kuna vituo vidogo kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo tunashukuru. Pia tunaona kwa leo wamejitokeza ni wengi, ingawaje haiwezi katosheleza mahitaji ya damu kwa nchi nzima. Kwa hiyo tungeendelea kuwaomba jamii wengine, vikundi mbalimbali kutembelea maeneo ambayo wanaweza kufika ili tuweze kupata damu kwa wingi, tuwasaidie wahitaji. Kwa mwaka mahitaji ya damu ni karibia uniti 500,000 na kitu. Lakini sasa hivi watu wanaochangia damu bado ni wachache kulingana na uhitaji wa damu. Kwa hiyo ukibahatika kutembelea kwenye hospitali mbalimbali, labda mfano Ocean Road, unaweza kukuta kuna wagonjwa wengi ambao wanasubiri kupata damu. Maana yake tuna mahitaji ila wanaochangia ni wachache.